Who killed Ann Waithera? Unajua kuna watu wawili hapa guys wenye mimi kuanalyze, nataka tu ni analyze. Kuna kitu hapa ambaye ni fiche. Kuna watu ambaye walikuwa wanajua story ya Ann Waithera. Kuna mtu mhusika mkuu. Kwanza hawa watu walikuwa wanajua amebeba 250K. Ni nani na nani na nani? Eh? Kwa sababu kwanza wacha tuanze tu na mzee yake. Wacha tuanze na mzee yake kwa sababu saizi finally the family imeongea. Sawa? The family imetoa statement yao venye kulikuwa. Haya, mzee yake mwenyewe anasema, mwenye anaitwa Zakaria Wanjohi, anasema nikapiga simu hakushika. Hiyo ni saa ngapi? Saa 7. Nikaenda kwa job kumuulizia, nikaambiwa alitoka saa 7 na apatikani na ashiki simu. Nikazunguka kumtafuta, nikapea askari rafiki yangu namba amtafute. Mama akasema bado hajapatikana kwa job. Nataka niwekee yote ya mama yake na ya huyu jamaa. Huyu ni mzee yake, saizi tunamchambua. Sawa? So, tuanze na mzee. Huyu mzee yake alimpigia simu ikiwa saa ngapi? Saa 7, si ndio? Anasema ni saa 7 ndo alikuwa anampigia si, akapata hakuna. Kwa nini alienda kumtafuta? Anamtafutanga kila siku. Tuanzie hapo. Kama anaendanga kila siku kumtafuta, ama kama ni mtu huwa anakuja lunch kukula hakukuja ndo maana akamtafuta, ama alikuwa anampelekea chakula mali anafanyia kazi. Hiyo ndo maswali inafaa watu wafai kujua basi. Kwa sababu how comes mtu umefika, tuseme umefika kutafuta mtu kwa kazi, umemkosa, ukampigia askari simu direct ati amtafute. Kwani ulijua aje amemiss? Si kwa ubaya na sisemi ni yeye mhusika. I just na analyze, najaribu kuanalyze hizi statement kwa sababu one of them ako behind the killing of this girl. Kuna mtu mmoja mwenye ni mhusika, either boss, kwa sababu mama, nitawekea hiyo video ya mama yake. Mama analaumu boss ambaye ni Steven, anasema Steven ndo ameua msichana yake. Lakini all in all kuna mtu tunajua hapa ni mhusika na aliua nani? Aliua huyu msichana. Sababu huyu jamaa mzee yake, tuanze na mzee yake polepole tu, twende polepole. Mzee yake alienda kumtafuta saa 7 mchana, akapata hayuko. Venye alipata hayuko, ati akazunguka akamtafuta, akarudi, akapiga simu akapata bado ashiki simu, akapigia askari yake akasema amemiss askari, akapea askari namba ajaribu pia kumsaidia kumtafuta. Why? Kwa nini? Na huyu nani? Huyu Ann Waithera ni nani na nani walikuwa wanajua anaenda kudeposit pesa kwa bank? Ni nani na nani? Kama mzee alikuwa anajua, kwa nini amtafute? Kuna kitu hapa fishy, kuna mtu mwenye ni muhusika hapa na kuna kitu ilikuwa inajaribu kufichwa. Kuna kagame kalikuwa kanajaribu kuchezwa hapa. Kuna kagame kalikuwa kanajaribu kuchezwa. Na game inajaribu kuchezwa, mi either munichukie ama munipende, mseme venye mtasema, muongee venye mtamuongea, is the reality. Either hao watu watatu walikuwa kwa, either hao watu wawili walikuwa kwa game, mzee na msichana. So that wakati msichana alitoka na doo, ikakuwa huyu ameenda kuripoti, ikae ni kama imepotea. Na kama ni hivyo basi, ikuwe basi boss wakati alienda kuclaim, kwa sababu mama naye anaelezea baada ya kuenda kuandikisha statement walipata tajiri naye asharipoti huko kwa polisi, amesema nini? Msichana yake, pesa za msichana wa kazi ametoroka na 250K. So kumaanisha boss alikuwa na ripoti ya pesa ambazo nini huyu msichana alikuwa naye. Maybe boss, yes, tuwezi mlaumu kwa sababu maybe alipigia bosi wake akamwambia niko na pesa fulani, na boss ndo akamwambia fanya hivi, enda ufanye nini, udeposit kama kawaida. Unaona? So boss hawezi kuwa ati aliteka hiyo nyara amuibie pesa alafu adai familia, kwa sababu mama ana blame nani? Mama ana blame huyu ana blame nani? Ana blame huyu tajiri Steve. Anasema Steve ndo ameua msichana yake. Lakini tunataka guys tuangalie kitu kwa undani. Tusiblame mtu yoyote. Tusilaumu boss na tusilaumu mzee ya msichana. But kitu tunajua na tuko sure kuna mtu mmoja mwenye ni mhusika na aliua huyu msichana. Na that's why tuna analyze mdogo mdogo.
Watu wengi nimeona kwa comment nyingi na kwa posti nyingi yenye huyu msichana amepostiwa kwa WhatsApp, kwa X, kwa Instagram, kwa TikTok, everywhere. People are saying hawa wanasema ni bosi ama mzee, ni bosi ama mzee, ni bosi ama mzee. Na ni ukweli ni bosi ama mzee. Ama tuseme ni bosi ama mzee hata sisi, si ndio? Kwa sababu kati ya watu wawili ndio walikuwa wanajua huyu msichana alikuwa anaenda kudeposit pesa. Si ndio? Hao ndo walikuwa wanajua exactly amount. Lakini sasa kitu inafanya watu wengi naona pale kwa mtandao wanashuku mzee ni mhusika ni kwa sababu wanajiuliza how comes mtu yani saa 7 ndo ametoka kwa duka kuenda. Wewe na wewe hiyo saa 7 ushapigia polisi simu ati your wife amego missing. Unajua hata mimi kama ni kawaida, wacha nichukulie mimi example. Take good example. Mi napenda kujichukulia example. Bibi yangu anafanya kazi mahali. Yes, sawa. Huwa anapeleka lunch. Yeah, wacha nichukue hivyo. Huwa anapeleka lunch pale. So nimempelekea lunch nikapata yuko kwa job. Nikaamua kufanya nini? Kupiga simu, si ndio? Nikasema nipige simu, nikapiga hakushika. The first thing in reality bana, hata kama niko na jealous, hata kama nampenda aje, hata kama nina wivu ya mapenzi kiasi gani ndugu yangu, mimi siwezi ripoti kwa polisi. Kwa sababu one thing, napiga simu ashiki, but inaingia. Kitu hata naweza run kwa mind kama niko very jealous, ndasema huyu mtu walai ananicheat, ako na mwanaume mwingine. Hapo hapo really I'm talking about me sasa. Kitu ndasema tu ni huyu mwanamke ako na nini? Ako na mwanaume mahali na ndo maana ashiki simu. Na kitu ndajiambia, okay, si amekataa kushika simu, wacha nirudi nyumbani, atakuja anipate jioni, atanielezea alikuwa wapi. Lakini how comes huyu jamaa ana huyu bwana ya Ann, The moment amepiga simu ishikwi, ati anapigia askari, anaambia askari, Bibi yangu amemiss, bibi yangu amegomiss, nisaidie, amepotea, nisaidie kumtafuta. How? Saa hiyo umepiga simu ashiki, unapigia askari, umejua aje amemiss? Hapo ndo maana unaona watu wengi wanasema the statement ya mzee inaanza kumfunga, kuna kitu ilikuwa inaendelea. Sawa sawa. Haya, ameripoti kwa polisi, amesema amepotea the moment, ameenda mpaka kwa polisi, polisi wakamwambia no, sheria ya Kenya isemi hivyo. Sheria ya Kenya inasema after 24 hours kama hajaonekana basi utakuja uripoti. But a really sense man, mwanaume mwenye ako na akili zake, mwanaume timamu, I know akishatoka, yani kama ashiki simu, wewe kitu ya kwanza utaring kwa mind yako ni ako na mwanaume mwingine ananicheat mahali na wacha nimngojee nyumbani arudi sasa tuonane. Unaona? Hivyo ndo mwanaume atafikiria. Haya, tutoke kwa jamaa, twende kwa boss. Boss pia aliripoti. Na boss aliripoti baada, unajua boss ndo alikuwa ameambia msichana aende deposit pesa. So boss akangoja pesa ingie, hakuona pesa ikiingia. Yani mimi ni boss nimetuma msichana aenda deposit, but the time, the period nimengojea sioni pesa, bosi akakuwa anapiga mna get? Bosi akakuwa anapiga simu ishikwi, anapiga simu ishikwi. Pia naye alikuwa anapiga simu kama venye mwanaume mzee anapiga simu. Ndo boss akafanya nini? Akakuja moja kwa moja mpaka kwa duka, akapata duka imefungwa na huyu msichana ashiki simu. Unaona? Boss kitu alifanya, akaenda wapi? Kwa polisi kuripoti msichana amego miss with pesa yake, which is right by the way, which is right kwa sababu yeye obviously angesema ati labda ameenda kwa banki ingine, ni ushiki pesa, ushiki simu na tulikuwa tumeagana unaenda kufanya nini? Kudeposit pesa. So automatically either umetoroka na pesa zangu ama nini? Ni hivyo. Sawa. Boss sasa akaenda kuripoti. Na wakati boss ya ripoti, ndio hao wakakuja kuripoti nyuma. Nataka unishike vizuri kama umewatch mpaka hapa. Ndio familia wakaenda kuripoti nyuma. The reason why polisi walifuata familia wakati walitoka kuripoti na wakaenda kuwaharass kwao na wakawanyang'anya masimu zao ili zifanyiwe uchunguzi ni kwa sababu polisi waliona how comes mnakuja kuripoti a missing person chini ya masaa 24 ijaisha. So there is something that you know. That's why polisi wakawafuata immediately na wakaenda kuharass hao familia, wakawanyang'anya simu yao kwa uchunguzi ili waone kama nini, kama Huyu msichana atapatikana, atakubali kushika simu ama kuna communication. Na venye waliwafuata ndo the simu ilizimwa ya huyu msichana. Next after there wamemtafuta one week, amepatikana ameuawa. That's why tunauliza, watu wengi wanajiuliza, who kill Waithera? Nani aliua Ann Waithera? Eh? Nani alimuua? Is it the boss? Ni boss baada ya kufanya juhudi yake kutafuta huyu msichana akamkosa, alimtrack akapata mali amejificha akamuua? Hiyo ndo swali. Ama ni mzee baada ya kujua hii mambo kunaenda kuumana, ilikuwa dili ya mzee, akamuua akachukua pesa. Hiyo ndo swali, kwa sababu all in all guys, tuambiane ukweli, hawa watu wawili they know what is going on. Hakuna mtu mwingine alikuwa anajua msichana anaenda ku deposit pesa 250, na si mara ya kwanza yeye ku deposit, huwa ana deposit pesa because even the boss alisema kuna wakati alimpea 300 na akaenda akamdepositia. Kuna wakati alikuwa ana deposit 300 na akaenda akaideposit, pesa ikaingia. So kwa nini muda ikawa na hiyo story ati amepotea na do? Na kwa nini huyu mwanaume akaenda kuripoti mapema bibi yake amemiss? Yani wana umekosa tu kwa duka ushapiga simu kwa polisi ati wakusaidie kutafuta bibi yako. Why? So between these two guys they know. Kuna mtu tu amenyamazia lakini wametulia tu. But what we wish na chenye tunaomba ni huyu msichana apate justice yake. Justice, justice, justice. Apate haki yake, mwenye alimuua asiwahi tulia. Hiyo damu tu imfuate. Sababu that's not fair.
Hapana, hapana. Hai, kaba mangĩratiganire nake, kaba mangĩratiganire nake, Kaba mangĩratiganire nake.
Nisaidie tu nimweke hapa ache kukaa hapo. Nisaidie tu kijana yangu.
Sasa Chifu aliua mzee wetu, wakamweka kwa ndani ya nyasi, waliua Sera.
Kaa hapa mama. Karira hapa.
Chifu kuja, Chifu, si ulikuwa umenisaidia pesa mtoto wangu aendewe.
Ako wapi?
Huyu ni huyu ni wa duka.
Steve. Oh, ni yeye.
Mwenye alimfanyia hiyo ni Mstifu, anadaisha pesa yake apewe. Huyu ni
Huyu ni jirani. Tunamjua huyu ni jirani ya msichana.
huyu ni wa duka. Sera alikuwa customer yake.
Ni jirani ya msichana.
Oka oka Steve, oka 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 Steve. Steve endo kondomeire mbeca tukakura tukethe Sera Nairobi. Mortuary araikirio ndemu-inĩ ya nyeki ya maĩ ma ng'ombe haha Coiro niho twerwo aroirwo andũ maigua mũrukĩ. Hehe hehe,
Imagine hapa.
kutoka Kenyatta Avenue wakampeleka mpaka huko, wakamweka wakamfunika na nini, wakamfunika na nyasi ya ng'ombe, akule nyasi. Steve Sera anakulaga nyasi, anakulaga, na mimi sijai mpea hata nyasi. Mtoto wake nitamwambia aje, ako hapa. Mtoto wake nitamwambia aje. Ngai, watu wanalipa watu waue watu kinyama. Ngai wa Isiraeli, we warĩ na hana mwathani akiuga ũkĩmũrũgamia thakame mwathani.
Ni hivyo twende.
Ha, tunaenda wapi sasa?
Si Steve amekuja, twende huko tumaliziwe.
Watu, ai, mi sirudi huko tena wewe. Mi nataka kuongea na Sera mimi.
Polisi.
Kwa nini wewe unaniambia niende? Si hawa watu tuliongea nao wakuje hapa wanipe hiyo kakitu ya kuongea niongee na Sera. Na Sera nitoke njoge na Waithera niĩ. Oka. Gaceri oka. Ni turaje.
Anakuja.
Oka, oka.
Wewe ukamwambie na Sera.
Anyway guys, thank you so much for watching. Manze nawapenda sana. May God bless you. See you in the next video. Nikiendelea kuwafanyia manini? Nikiendelea kuwafanyia ma follow up na the coming up. Manze si tuseme God ya bless. Mwenye ataiwatch usiku, good night. Mwasubuhi, good morning na have a nice day. Na wale wa mchana, Mungu awabariki sana manze. Thank you for supporting this channel. God bless you. Bye.